Pamoja na wengi kuamini kuwa mtu kupatwa na matatizo ni kudra za Mwenyezi Mungu, madaktari wanaamini maradhi mengi yanaweza kuzuilika kwa kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya. Madaktari wanasema kuwa chanzo cha mtoto kuzaliwa na kichwa kikubwa ni ukosefu wa virutubisho muhimu mwilini anavyotakiwa kuwa navyo mwanamke kabla na baada ya kujifungua. Mwandishi wetu Alfred Bulaya ametuandalia undani wa taarifa ifuatayo.
Pamoja na wengi kuamini kuwa mtu kupatwa na matatizo ni kudra za Mwenyezi Mungu, madaktari wanaamini maradhi mengi yanaweza kuzuilika kwa kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya. Madaktari wanasema chanzo cha mtoto kuzaliwa na kichwa kikubwa ni ukosefu wa virutubisho muhimu mwilini anavyotakiwa kuwa navyo mwanamke kabla na baada ya ujauzito. Watoto kuzaliwa na vichwa vikubwa ni changamoto kwa wazazi na taifa inayotumia fedha nyingi kwa ajili ya matibabu. Daktari Halima Kasim ni daktari wa magonjwa ya watoto kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Anasema tatizo la mtoto kuwa na kichwa kikubwa ni matokeo ya ukosefu wa virutubisho ambavyo ni vyakula na vidonge vyenye folic acid vinavyotolewa kwa wajawazito na wenye upungufu wa damu. Anasema watoto wenye vichwa vikubwa huzaliwa kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kujaa kwa maji ya uti wa mgongo kwenye ubongo, damu kuvia kwenye ubongo, ajali na wengine kurithi kutoka kwa wazazi wao.
Vichwa vikubwa au vichwa maji ni matokeo ya kujaa kwa maji ya uti wa mgongo kwenye ubongo, sehemu ambayo haipaswi kujaa maji hayo, na hii hupelekea kuuminya ubongo na kutoweza kukua vizuri. Sababu za kujaa kwa maji haya zipo nyingi. Kwanza, inawezekana ikatokea mara baada ya kuzaliwa kutokana na shida ya uzazi au tunasema birth defect, na vile vile baada ya kupata ajali ama amepata maradhi au tunasema infectious disease kama uti wa mgongo unaweza ukampelekea kupata hydrocephalus, ama mtoto anaweza akapata kuvia damu kwenye ubongo wake kukaja kusababisha kichwa maji.
Katika kukabiliana na tatizo hilo, Daktari Halima anasema wanawake wanatakiwa kutumia vyakula vyenye folic acid ndani ya miezi 3 baada ya kushika ujauzito na kabla ya kujifungua, pamoja na kuwapeleka watoto wao hospitali pindi wanapoona dalili za ugonjwa huo.
Nini kifanyike? Kwanza kabisa kuwasisitiza wamama wajawazito kabla hawajawa wajawazito, kama ni unapanga mimba, basi mama aanze kutumia folic acid mapema. Lakini mara pia baada ya kuwa mjamzito katika miezi 3 ya mwanzo, yani tusije tukatumia baada ya miezi 3, kwa sababu tunasema miezi 3 ya mwanzo ndio uumbwaji unapofanyika na utengenezaji wa viungo mbalimbali. Kwa pale folic acid inahitajika zaidi. Na kingine ambacho kifanyike ni mara unapoona dalili ya mtoto kwa mama amejifungua mtoto, anaona utosi wa mtoto umevimba, lakini akimwangalia pia anaona kichwa cha mtoto kama kinaongezeka. Peleka kwa madaktari na usiwapate madaktari wa mtaani.
Baadhi ya wananchi jijini Dodoma wamesema jamii bado haina elimu sahihi ya matumizi ya vyakula vyenye madini hayo, huku wengine wakisema gharama za maisha zinachangia kushindwa kutumia vyakula hivyo ikiwemo matunda.
Tunda.
Kikubwa kinachowapa shida ni kipato, lakini umuhimu wa kula matunda asilimia kubwa kwa jamii yetu ya Kitanzania kwa sasa hivi tumeelimika, tunajua, ila kinachoweza kikaa kinatupa shida kidogo ni namna tu ya kupata pesa kwa ajili ya kupata mahitaji.
Matunda haya inategemea, kwa mfano kama mama mjamzito inawezekana akapenda fenesi ile au either nani harufu ikawa inamkera. Kwa hiyo hivyo, na kabla ya hapo pengine akawa anapenda kula, alikuwa anapenda kula kabla ya hiyo hali. Kwa hiyo ni mazingira yako tofauti tofauti. Inawezekana mwanzo wake kabla hajapata hiyo hali akawa anakula embe, saizi embe likawa linamkera. Sio mama wajawazito wote wanakula maembe. Mwingine kakulia mjini hata fenesi alijui. Ukimwambia hata shelisheli alijui.
Inakadiriwa watoto 4,000 huzaliwa na matatizo hayo kila mwaka nchini, japo wanaofikishwa hospitalini kwa matibabu ni 600 pekee. Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Alfred Blahya.
Dodoma TV tunasema asante.